Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa rahmatuhu wa barakatuh alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alayna ma'ahum wa ala jami'il muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeendelea na darasa zetu kama tulivyokuwa na bado tunaendelea, na kwa sababu muliomba darasa ya mambo ya maadili ya kinyumbani, na kweli majumbani kumeharibika kwa sababu kumepatikana kweli ndoa, lakini misingi yake na desturi zake na mipango yake imechafuka mno. Tumefikiria sasa hivi walio hawajaolewa wenda mbio wataka kuolewa, walioolewa wenda mbio wataka kuachwa, mpaka imebidi hawa wenye kutaka kuolewa wana wasiwasi, mbona wenzetu waachwa mno, mbona fulani, mbona fulani, mbona fulani, mpaka tumeanza kupata wasiwasi mwingi. Sasa cha mno, sababu nini? Sababu kubwa ni kwamba tuolewa bila ya ilmu ya ndoa. Tuolewa, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Kweli twaona mitaani baadhi ya ndoa mtu yuenda mbio kumfuata msichana na kumposa na nini, ukimuuliza sababu huyu msichana wewe amuoa kwa nini, akwambia she is beautiful. Kusema kweli mimi sijaona kama yeye. Kusema kweli mimi lao namkosa yeye, najiona hivi nikifa hivi. Ni kweli si kweli? Sababu basi tu ni kwamba msichana ni mzuri, na wewe msichana mzuri nawe vipi? Huyu jamaa asema mahasidi watanikoma, nampata sikumpata. Husemwa sio katika ile harusi, tunaye hatunaye, tunaye. Nani? Nani ambaye unaye? Sifa zake nini? Ni muhandisi sana, wacha tu bwana, mimi pale mwisho. Tuelewana vizuri? Sababu za kijuujuu. Mtume asema mwanamke huweza kuolewa kwa cheo chake, ni mtoto mkubwa, ni mtoto wa tajiri, ni mtoto wa hivi, aweza kuolewa na saba yake. Aweza kuolewa mwanamke kwa sababu ya mali yake, ana nafasi nzuri mashallah, ukaona wacha ukajibandikize pale na wewe angalau upate uji wa lillahi. Ukaona mtu amekushukia msichana, bwana wamjua anakufanya kazi yule, sisi pale shida inkwisha, manake wacha tu. Ukamsikia mtu akwenda amekurukia chomo kwa sababu ya mali yako au mshahara wako au whatever kampuni unaoifanya kazi. Mtume asema yote hayo wachana nayo, na huweza kuolewa msichana kwa sababu ya dini yake. Sasa Mtume asema mtafute mwenye dini, fadhfar bidhati dini. Msichana mwenye dini pia napo pakakorogeka hapo. Utafuta msichana mwenye dini, ukatafuta msichana ambaye ana nikabu au ana hijabu au umemwona azoea zoea kuswali swali, ukaona hapo ndio mfika.
Siku dhati din ni mwenye dini wa kufahamu tabia zake, tabia za mumewe, tabia za kuolewa. Kule kuolewa kwenyewe kuna kero lake na tabia zake. Kukenda kiholela, raha zake zinakuwa kidogo kuliko ghadhabu zake au kuliko hasira zake. Kwa hivi tunaambiwa mke achaguliwe mwenye dini. Mwenye dini ni mwanamke ambaye ajua. Sasa hivi wale walioolewa yashapita na hayajapita, bado wewe uko katika safari. Atbi sayyi'ata alhasana tamhuha, angalia, nenda ukisoma dini, tabia za nyumba yako, tabia za wewe, tabia za mumeo, tabia za ukiwa na mimba, tabia za ukiwa na wana, tabia za ukiwa mambo mbalimbali. Na haki, jambo hili kutaka kuliendeleza liendelee vizuri, kuna haki za huyu, kuna haki za huyu. Hizi haki mpaka zifanye kazi ndipo yale mambo yakaapo vizuri. Haki zikipuzwa ni matatizo. Sasa kwanza yataka uzijue zangu mimi, yule mtoto wa kike ajue zake za kufanyiwa ni zipi. Usiache haki zako zikitupwa tupwa, utapata hasira baadaye, utapata kujiona wadhulumika baadaye kwa hufanyiwe haki zako. Hii ni upande mmoja. Na wewe nawe una haki za mwenzio za kumfanyia yule mwenzio, nazo ni muhimu kuzijua ili mubadilishane ile utaratibu wa maisha. Lakini kuna wengi katika wasichana wetu wataka kuishi vizuri na waume zao, haki hawazijui. Kuna vijana wengi wataka kuishi vizuri na wake zao, haki hawazijui. Zile taratibu za ilmu za ndoa na kadhalika. Na kwa bahati mbaya katika wakati mrefu sana mashehe wengi wamenyamaza mambo ya haya ya ndani ya ndoa. Mashehe wamekwenda husika na vitu vingi vingine, lakini havifanyi kazi, hawafanyi shughuli katika habari hii.